To my channel. And also press this bell icon.
Dhidi ya TRA. Tupo na dokta. Dokta, upo vizuri?
Ni hali ya kuhuzunisha kidogo kwa sababu kama we ni championship runner, maana yake title contender, haiwezekani kila mechi uko unadorosha alama. Tafasiri yake ubingwa ni mgumu kwa Simba Sports Club. To be honest, nitarajia leo tuje na mbinu mpya na mikakati mingine kabambe ambayo ingetupa alama tatu. Pili, namna gani ambavyo waliokabidhiwa timu kuisimamia wanavyojiandaa kuelekea mchezo husika. Hivi leo unaona leo kuna maandalizi yote yafanyika hapo, kuna mchezo.
Hamna maandalizi ambayo inafanyika.
Maandalizi gani? Haya ndo haya. Watu tuje kuchukua ubingwa mbele ya Yanga kwa staili hii. Lazima tuwe na mpango mkakati. Brother, mimi mwenyewe ni mwalimu, mimi mwenyewe nimesomea ukocha. Na leseni kasi B. Kafu D, dipo kafu D. Umeelewa? Kafu B sio D, kafu B baba. Mimi mwenyewe najua mpira, alafu mpira it's open play game. Ni mpira, ni mchezo wazi.
Ila si ni wewe dokta unasemaga Steve Barker ni mwamba.
Hebu nisikize swali. Ni mwalimu mzuri exact, yes, hamna nikataa, lakini swala zima la wachezaji, good selection ya kikosi leo haikuwepo. Kwa mfano tumeona kwenye first half kulikuwa kuna madhaifu mengi kwenye eneo la attacking. Why Innocent Loyomba asingeingia first immediately after first half? Kwa sababu unampa mtu dakika 10, sisi kupiga pasi sisi dakika 10 atafanya nini? Maana yake sisi wenyewe tumetaka hii mechi kupoteza. Mechi kama leo ilikuwa mechi ya ushindi ya tarehe 12 tushinde, tarehe 15 tushinde, ili tarehe 2 unapokutana na Yanga Afrika tayari upo kwenye level nzuri kwamba ukimfunga unakuwa juu. Understand me? Lakini unakwenda na Yanga ana gap zaidi ya point 8 kwako. Utachukua bingwa kweli wewe? Huwezi kuchukua bingwa. Kocha msingi hapa tukae chini, tuache mivutano, si huyu anafaa, huyu hafai, huyu sio, huyu si. Haya mambo ya kipuuzi nonsense ndio yapelekea matokeo kuwa mabaya. Sisi hatuwezi kukubali kabisa, kwa sababu leo nikuulize swali. Mimi najua nani anakuambia Sir Alex Ferguson, huwa anapenda kumrefer kwenye kitabu chake. Anasema in order to any club to perform and getting a win, a big win, should lie to a four parameter. First of all, tunasema ni pre-match preparation.
Maandalizi kabla ya mchezo.
Maandalizi kabla mchezo is matter. Timu yetu ukiangalia leo hatukujiandaa kwa ajili ya mchezo wa leo.
Mlijiandaa kwa ajili ya nini? Na wachezaji wametoka hapa wameenda Arusha.
Brother, unajua maandalizi kabla ya mchezo? Unafahamu vizuri? Sisi hatujafanya kamilifu. Tungefanya alama tatu tunaondoka nazo hapa. Ukiangalia eneo la namba 10 limetengeneza nafasi ngapi leo? Namba 10. Namba 10 imetengeneza nafasi ngapi? Hamna nafasi. Ni zero chance creator. Zero chance creator. Okay, eneo la attacking ni mipira mingapi Belenga goli? Chance ngapi ambazo tumepiga shot on target? Zero. Maana yake hatukujiandaa. Lakini pia uongozi unaisaidiaje benchi la ufundi na wachezaji kushinda? Lazima uongozi pia uisaidie klabu kushinda. Mazingira waandae ya timu ifanikiwe, hamasa, motivational, kauli ya kimamlaka na vitu vingine vya nje ya uwanja viandaliwe, timu ipate matokeo. Si unaelewa vizuri? Kupata matokeo ni mkakati mrefu. Umeelewa vizuri? Nimesema pre-preparation ya before the game, hiyo ya kwanza. Ya pili tunasema ni mental toughness ya wachezaji, unairebuild kiasi gani nje ya uwanja kuelekea game. Je, wachezaji wetu saikolojia yao iko sawa? Wachezaji wetu wako vizuri? Participation ya management pamoja na benchi ya ufundi wame participate kiasi gani kuijenga mental toughness ya wachezaji? Hicho kinataka kiangaliwe. Tatu, afya ya mchezaji mmoja mmoja inaruhusu kuelekea mchezo unaofuata. Je, mchezaji kama Clatous Chama au Innocent Loyomba au Neo Maema anatosha mechi ya leo? Mwalimu anaangalia, anashirikisha dara zake zote, akijiridhisha anampanga. Na ya mwisho na ya nne ni good selection ya kikosi. Umeelewa? Leo tuna watoto wadogo ambao tumepiga bao tatu. Bao tatu tunapiga hapa Meja Jenerali Samuel. Bao tatu kama wamesimama. Leo tunapoteza alama mbili.
Wachezaji wamejituma, lakini leo hawajajituma.
Tunapata alama. Hapana. Brother, unajua wanachanganya au umetumwa kaka? Kama umetumwa chukua maki zako ondoke bwana. Mimi naongea hivyo unapita kushoto huko unapita. Unapita wapi kaka? Nimekwambia leo hatujapanga kushinda hii mechi, hapana.
Mlipanga kufanyeje?
Ukiona kabisa watu hawajaitaka hii mechi ishinde. Mechi ambayo imetakwa brother sio hivi.
Kwa staili hamutaki ubingwa sasa.
Kwa staili ubingwa hatuwezi kupata kwa sababu sisi wenyewe kila siku tunapoteza alama. Sasa wewe jiulize, ilikuwa baki alama moja na Yanga Afrika.
Alama ngapi? Alama tatu. Leo si alama tano. Mechi inayofuata na Fountain, unajua kama tutatoa draw au tutashinda. Ninacheza pale pale. Maana yake sisi ubingwa ni mgumu kuupata kwa staili hii. Unaelewa vizuri? Wewe kama ni kiongozi bora na Simba, unataka kuaminisha wana Simba wewe ni bora, wewe ni bora. Tuletee ubingwa. Kama wewe ni tajiri kweli ambako kila mtu anasema wewe tajiri wa kweli, tuletee ubingwa. Kwa sababu nisikilize, shida yetu sisi sio tajiri huyu tajiri huyu.
Unazungumza na nani hapa?
Shida yetu sisi ni ubingwa. Wewe kama ni tajiri, Simba wewe bingwa. Miaka 4 Simba tuna ubingwa kaka. Wewe huoni haya? Miaka 4.
Tajiri gani unazungumza naye?
Hebu nisikilize bwana, nisikilize. Wewe kama ni tajiri kweli, tuletee ubingwa.
Wewe?
Mwaka huu kama ni tajiri kweli, tuletee ubingwa. Msiletee si huyu bawa, huyu tajiri, huyu sio tajiri, huyu anafaa. Sisi hawa hatufai. Sisi hatuwataki, tunataka ubingwa wa nchi. Miaka 4. Huyo ni mtoto ambaye darasa la kwanza. Masuala ya huyu tajiri, huyu anafaa, huyu hafai.
Na huyu anaenda Waarabu.
Nonsense. Wewe sisi utajiri wako utaona na faida kama utatuletea Simba ubingwa. Tutamfunga Yanga tuchukue ubingwa. Huo ndio utajiri kuna maana. Kama Simba hauna maana, hauna maana kwetu sisi.
Magoli ya kupaswa kutoka kuongea masuala ya Damaro.
Yaani Damaro nonsense. Ya nini masuala ya Damaro? Sisi we are not a court. Sisi sio mahakama. Sisi ni klabu ya mpira wa miguu. Lengo letu na hitaji letu la kwanza sisi ni kuchukua ubingwa. Playing football is our business. Na sio makesikesi ya mimi. Hitaji langu la kwanza sio kesi.
Shukrani dokta.
Tufute kesi ya Damaro, sisi tukumania ubingwa bana. Wewe vipi?
Dokta?
Tufute kesi ya Damaro, sisi tupiganie ubingwa. Hitaji letu sio Damaro, hitaji letu si kufunga Yanga na kuchukua ubingwa.
Ally Kamwe amesema leo Dokta, milio itaanza muda sio mrefu.
Ah.
Tuliona milio hapa.
Ni hivi, nisikize. Hivi ni swali. What is a football club? Football club ni klabu ya mpira wa miguu ambayo biashara yake kubwa ni kucheza mpira wa miguu. We are not a court. Sisi sio mahakama. Masuala ya makesi kesi tuachane nao, tujikite kwenye timu, tujenge timu, tujenge umoja, tujue tunavuja wapi, tuchukue ubingwa. Tuweke mikakati ya kushinda. Sasa mikakati ya kushinda tunashindwa, hiyo kesi ya nini? Haki wapi? Haki mbinguni. Duniani, sikiza bana, duniani hakuna haki, haki ni mbinguni. Mimi akili zangu ndogo za asubuhi za pale Kumorua Kibondo. Mimi makesi sitaki, nataka timu ijikite kwenye kupambania timu, tushinde mechi zetu.
Dokta, Yanga wana mizidi nje ya uwanja.
Inawezekana kwa sababu swala sayansi ya jana wameshinda kirahisi, mfupa bado tumeshindwa sisi, wao wameumengenya kirahisi.
Kwa hiyo nje ya uwanja wana mizidi.
Nje ya uwanja wako vizuri, si unaona mfupa wa jana? Wewe Pamba Jiji ni ile ndio ile cheza Simba ile Pamba Jiji mmoja ndio ile.
Na ndicho ambacho mnakikosa Simba.
Ndicho hicho tu, tuweke mikakati ya sayansi ya nje tushinde mpira. Sisi tunataka ubingwa. Viongozi wetu wana Simba, hatutaki masuala makesi. Tunataka ubingwa wa NBC Premier League.
Shukrani.
Au masuala makesi peleka huko. Sisi tunataka ubingwa wa NBC Premier League. Ndio hitaji wana Simba. Miaka 4 bila ubingwa hatutaki.
Shukrani dokta, shukrani.
Tumechoka. Masuala ya kesi ya nini bana? Niacheni sana bana.